Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billahi min adhabin nar. Amin amin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu, kipenzi cha Allah, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo turejeshe shukurani zetu tena kwa Allah ambaye katujalia mpaka sasa hivi. Alhamdulillah, tupo kwenye mgongo wa ardhi, tupo tunaendelea kuwafanya kwa kuwafanya, tupo kwenye mgongo wa ardhi, bado muda wetu wa kwenda katika tumbo la ardhi bado hajatufikia. Sasa hii nafasi tulionayo ni ya kuitumia vipi? Itatumia nafasi hii kwa vizuri? Lazima kuhakikisha watu wanaacha vitu vya kipuuzi puuzi. Lazima kuhakikisha mambo ya makarata, mambo ya mabao, wanawake wana utupu na wa vijana kama maskani na kuangalia nyuchi za wanawake tunaziacha pembeni. Hapo ndio tutapata kutumia wakati vizuri. Sasa vipi utaacha kuangalia wanawake hali ya kuwa huna ndoa? Kwanza muhimu, fanya tafuta ndoa upate kustirika, kwa sababu ndoa ni stara, ndoa ni nguo. Sasa tupo kwenye duniani, tupo kwenye mgongo wa ardhi, tunafanya kuwafanya, wapo wenye kuwafanya na kuwafanya yaliokuwa ya shari, na wapo wa kuwafanya walokuwa ya kheri. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala utujalie sisi miongoni mwa ambao wanafanya kuwafanya yalokuwa ya kheri, ambayo wewe unaridhia, ambayo yataenda kutupeleka peponi, ambayo yataenda kutupeleka peponi. Sasa ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, leo insha Allah tutazungumziana mada vijana. Mada iliyokuwepo mbele yetu ni mada inahusiana na vijana. Lakini sasa kwa vile mada inahusiana na vijana, ina maana nitaenda kwenye wazee kidogo kugusa, nije kwenye wajane, nije kwenye wari. Awali ndo malengo sasa, kwa sababu tukisema vijana miongoni mwao ni wale ambao hawajapata ndoa bado. Sijui tunaelewana? Vile vile tuje tuguse mauti, kwa sababu kufa, ndoa ni sunna, lakini kufa ni fardhi. Ukipenda hujapenda, ukitaka hujataka, ukikubali hujakubali, kufa ni lazima, utakufa. Mimi na wewe, usijipe muda kwamba sijui nitafanya hili, sijui nitafika tarehe fulani, nitafika kuingia mwezi mpya, nitasherehekea siku ya Pasaka, nitasherehekea nini. Huna muda, huna muda mdogo wangu. Kaya uje kwenye dini, tunakufa kesho kutwa mimi na wewe. Sasa vipi tunakufa hali ya kuwa tu mambo ya shari? Tujitahidini jamani, ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujitahidini kufanya mambo ya kheri. Sasa naomba tuingie kwenye mada kwamba vijana sasa hivi tuacheni mambo ya kipuuzi. Nikisema vijana, na mimi ambaye ninatoa mada hii miongoni mwa vijana, tuacheni mambo ya kipuuzi, Tuacheni, tuhakikishe tutalizima suala zima la mpira. Huu mpira huu imekuwa unachukua asilimia kubwa sana ya watu kuenda kushughulikia mambo ya mpira, wakaacha swala, wakaacha dini, wakaacha ibada zilizokuwa za kheri, wakaacha kusoma Qur'ani kwa sababu ya mpira. Kwa hapo nimegusa mpira, lakini na mengineyo ambayo yanafanana na mpira na isiyofanana ambayo Allah hayataki, tuacheni nayo, tujiepusheni. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni mtume kichukueni na alichokatazeni jiepusheni. Alichokupeni mtume kichukueni, kwa maana mkifanye kazi ndo mkifanye kwa dini, ndo mkifanye kwa ibada, ndo mkifanye kuwa mnakipenda. Na alichokatazeni jiepusheni nacho, alichokatazeni jiepusheni nacho. Mtume kakukataza kufuga ndevu, kakukataza kukata ndevu, acha kukata ndevu. Mtume kakuamrisha upunguze sharubu, zitoe. Ndio ushapata amri tu kutoka kwa mtume tu. Kama ingelikuwa hakuna maandiko tungelisema mtu afanye anavyotaka, akitaka afuge sharubu, akitaka atoe ndevu, lakini kwa vile maandiko yapo, tunasema watu wafate maandiko, watu wafate maandiko. Kwa vijana sasa hivi, vijana wakikaa maskani wanakaa maskani kwa kuangalia wanawake. Sasa hivi sio vijana tu, mpaka wazee. Mzee unamkuta amekaa maskani lakini hana dini huyo mzee. Mzee wa zamani hana dini huyo, anachungulia wanawake. Unamkuta macho yake yale macho yashapiga wekundu kwa uzee, lakini bado anachungulia wanawake. Unamkuta amekaa maskani, unamkuta mzee amekaa maskani anachungulia wanawake, anaangalia viuno vya wanawake na kujisifu na kulalamika. Sisi tulikuwa hakuna mzee mzima mapengo ashatoka, lakini ufisadi haikuacha. Sisi tulikuwa hakuna, natamani nirudi ujana. Utakwenda motoni, utamani nirudi ujana, utakwenda motoni. Basi mtu amekaa maskani, sisi tulikuwa hatuyaoni mtu mazee mtu mapengo ashatoka, lakini ufisadi haikuacha. Sisi tulikuwa hatuyaoni haya. Tubia mzee we, tubia mzee wangu. Tena basi akipita kijana pale anasema, ah, kijana kauchuna kweli kweli, kijana fresh kweli kweli. Hii hali, ongezeko la ukimwi limekuwa kubwa, ongezeko la wanawake wenye kufanyiwa galiwati imekuwa dada zetu ambao tunategemea ni wari, imekuwa sasa hivi milango ya Bikira Jaibu iwazi, watalii wanapita kwa mgongoni, watalii wa kila pembe wanaingia kwa mgongoni, watalii washaingia. Alafu unasikia kwamba sijui watalii ni kioo cha jamii, kwamba sijui jamii itapata uchumi utapanda kwa sababu ya watalii. Jamani, uchumi haupandi kwa sababu ya watalii. Kama ingelikuwa uchumi unapanda, kwanza tungelihakikisha nchini mwetu Zanzibari mvua inaingia, lakini sasa hivi imekuwa ukame, jua kali, ng'ombe hawana chakula, kuku hapati kula. Jua kali, mtu kutwa ajitie maji, kucha na kutwa na kucha na kutwa ajitie maji kwa sababu ya joto, jua lilivyokuwa kali. Haji ingekuwa naongeza uchumi, sio ingelikuwa hatupati haya, ingelikuwa tupata neema tupu, ingelikuwa tunapata neema tupu ndani ya mji wetu, baraka ingeliongezeka. Lakini sababu gani mji wetu una baraka, maajali yanakuwa mengi barabarani? Ni kurejea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu basi. Vipi utarejea kwa mtume Muhammad, kwa mtume wako? Ni kuhakikisha unafuata kwa kila aliloamrisha na kuhakikisha unajiepusha kwa kila alilokataza. Sijui tuwafahamiana vizuri eh? Sasa hawa wazazi hawa wazee wa zamani waliopita, ndio unamkuta mtu amekaa kakonda, lakini bado yumo kwenye vuguvugu la zinaa, bado matamanio yakale akapenda. Kwa hiyo imekuwa hao ambao kuna mwanamke siku moja anaposwa analia, anaposwa analia, na mwanamke huu sitaki kumtaja kwa jina, lakini juzi juzi anaposwa analia, anauliza vipi dada, unalilia nini? Anasema mimi nina dhamana ya kumdhamini atakayenioa, nina dhamana ya kumdhamini atakayenioa.
Kwa sehemu ambayo inahusika tu, lakini sehemu ya nyuma nimefeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sehemu ya nyuma kafeli, analalamika, na wengine ndio hutia aibu hata kwenda kujifungua hospitalini, kwa sababu anajua beki la jaibu yake haifanyi kazi, anajielewa beki la jaibu yake haifanyi kazi. Sasa hizi hali tutakwenda nazo mpaka lini? Tuhakikisheni tunaacha kwa kila alichotukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuhakikishe tunafuata suna zake. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anikah ni sunati, atakayeivunja suna yangu anasema ndoa ni suna yangu, ni mwenendo wangu, ni mfumo mzima wa kuendeleza na kumwabudu Allah hapa duniani, na atakayeivunja suna yangu basi hayupo pamoja na mimi. Tuhakikishe suna zote alizotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunazichukua na kuzifanyia kazi na kuziendeleza mbele. Tuhakikishe wanawake na wanaume tunawapa ndoa wakifikia tu umri. Anasema kijana wako akifikia umri wa kuoa basi muozeshe, na akifikia umri wa kuolewa pia naye mpe mume. Hapa serikali lazima iingilie kati hapa, kwa sababu anasema hey, sijui kuna mimba za utotoni. Jamani, mtoto tunasema hawezi pata mimba, mtoto hawezi pata mimba. Ukiona mtu anapata mimba, jua huyo si mtoto tena. Atakayesema mtoto mimba ya utotoni huwa anachukua jukumu kwa Allah, kwa sababu kawaida mtoto hapati mimba. Anayepata mimba ni mtu mzima. Kwa hata one mtu kana miaka 10 tu, lakini kazaa, jua usi mtoto tena. Mtoto hawezi pata mimba. Sijui tunaelewana eh? Kwa hiyo jamani, tuje katika mada tulosema kwa madagaro, mada yetu vijana. Vijana, angalia sasa hivi vijana walivyopoteza kwenye mpira. Vijana angalie, sikiza walivyopotezwa kwenye mabao, kwenye makarata, kwenye madegani. Yote hayo vijana washakuwa ni kipaumbele ya kufuatilia. Mpaka kijana anaenda huko, wa pengine mpigaji wa dufu achoka kupiga dufu siku hiyo, wanawake naye anaingilia kati, njoo tupigie bwana, hatuoni raha ikiwa wewe hupo, njoo tupigie. Mwanamume anasema sijui nimechoka, sijui vipi. Kwani tatizo nini? Eh? Wewe tatizo nini? Haya, wewe njoo tupigie, tukimaliza tu utaonana na mimi, ukimaliza tu. Mwanamke wewe, wacha kujitoa kwa njia za kiufisadi. Jitoe kwa ajili ya Allah. Utajitoaje kwa ajili ya Allah? Mwambie mimi mahari nitatoa, njoo wewe tu, njoo na jeki yako tu, njoo na jeki yako tu, je kuendesha gari. Mahari nitatoa, pakukaa nitatoa, kula nitatoa mimi. Hiyo ndio kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo unajitoa kwa ajili ya masharobaro. Mpaka vijana wameshalemaza sasa hivi. Wanawake wanaofanya kazi hii anaigawa kwa 5,000, 10,000 hadi 50, hata milioni 100, lakini kama atakuwa nje ya ndoa analemaza vijana. Kijana ashalemaa mpaka kijana afika kusema maziwa napata tena ng'ombe la nini? Washakugauzeni ng'ombe. Wameshakugauzeni ng'ombe. Nyewe walegezeni tu. Wameshakugauzeni ng'ombe wana vijana sasa hivi. Wanawake acheni kujilegeza. Mwanamke kwenye dini ni mtu wa thamani, kwenye jamii mwanamke ni mtu wa kuheshimika. Leo mmekuwa mnajitoa heshima yenu wenyewe, mnajitoa heshima yenu wenyewe, alafu watu tunakashifiwa, tunakashifiwa, kumbe mnajikashifu wenyewe. La jengine hasa, mwanamke si mtu wa kufanya kazi. Tunasema hivyo, mwanamke hafai kuwa kiongozi. Kama mnanuna nuneni, lakini mwanamke hafai kuwa kiongozi. Kwa vijana wengine walokuwa hawapati hivyo, imekuwa sasa hivi wanaingia kwenye nini, punyeto. Wanaingia kwenye punyeto, na hili ndio linasababisha, wanalisababisha mpaka wazee baadhi yao kupandisha kuweka idadi kubwa ya mahari kuwa makubwa. Kijana unamfanyia mahari kuwa makubwa, ina maana hapo unampa penti ya kufanya zinaa.
Alokuwa hataki zinaa, lakini anajizuia hivyo hivyo, anajisaidia kwenye masturbation. Ewe wazee wetu nyi, wacheni kutupandisheni mahari, yapunguzeni, ndo thawabu yenu, ndo sadaka yenu hiyo. Wanawake na nyie, wanawake na sadaka yenu. Mwambie baba mimi huwa anaenda kunioa, mwambie mimi sitaki mahari, sitaki mahari mengi, mwambie mimi nataka shilingi 5,000 tu. Wanasema hey, kwani nguo ya mtumba hiyo? Na wanawake hata ukisema wanawake wa mtumba hata si tatizo. Kwa sababu kitu cha mtumba ninavyojua mimi, nini ni kitu cha mtumba? Ni kitu ambacho alichokuisha tumia mwenzako alafu hajatumia na wewe. Wanawake imekuwa tayari wameshatumiwa, alafu na wewe unaenda kuoa unapata kujisaidia. Na unaenda kuoa unapata kujisaidia, eti unapata utulivu. Sasa hivi tena imekuwa hakuna mwari aliokuwa mwari kweli, wapo wari wa kitapeli wamejaa hao. Ujisema namtaka mwari Zanzibar hii, shehe wangu, hutopata mwanamke alikuwa mwari mwari kweli. Bora ukichukua huyo mjane utatulia. Mimi nakwambia ukichukua mjane utatulia. Tena leo nikuuliza swali ndo najibu hapa. Mwanamke mjane kwa sasa hivi anatulia zaidi kuliko mwanamke aliyokuwa mwari. Wale wenyewe akitapeli. Basi Mtume Muhammadin anatuelezea kwamba sallallahu alaihi wasallam atakayelea mwana wanawake wawili, atakayewalea kuanzia udogo wao, bali mtu kuzaa mwenyewe wakulea tu basi mpaka ikafikia hatua kuolewa wale wanawake, yule aliooa naye akakuta kile alichosifiwa kwamba huyu ni mwari, akakuta kuwa mwari kweli. Enyi wazazi we, mwape watu wari waliokuwa wari kweli, sio wari wa kitapeli. Anasema tu zake ana wa huwa katani, lakini mwari awe mwari kweli, sio kuwa mtu unamkuta imekuwa sasa hivi huyo kijana alooa anaamba ndo mwari huyo, ndo mwari huyo, lakini unamkuta anatoa jamani, kama akifika kwenye starehe ya usiku ndo unajua tena vitu vyake kule. Sasa akifika kule unamkuta anatoa jamani, kama kuna boya nisaidieni. Kwa hiyo huko ndo tunakwenda tu, lakini mada yetu ni vijana, jinsi gani vijana walivyoharibika. Sasa wewe mwanamke we unaichangia mali kwa makubwa, utakuwa na nafasi ya kuchangia zinaa au la kuchangia vijana kupita kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Maana sasa hivi umekuwa vijana washalema kwa minara. Mimi nitasema mama ilikuwa na stara, lakini sasa hivi niseme ilikuwa na stara, lakini sasa hivi nasema vijana washalema na minara. Wako wapi vijana? Baadhi yao wako wapi? Wamekwisha, wamekwisha. Tumeambiwa tuoe wawili watatu mpaka wanne, lakini leo kijana unamkuta hajaoa, lakini uko kamgusa hamna kitu. Hata ukika bisibisi hivi haitoi moto. Wako wapi wale vijana walioambiwa usiguse hatari? Vijana zamani hao. Na sasa hivi hapo baadhi yao ambao hawajifanyia fujo nafsi zao, oh, hayafungua hata plastiki. Leo kijana atafungua plastiki, mambo yote yamekwisha, yamekwisha. Kijana alisimamisha mnara. Unajua mnara hatari kweli kweli. Kijana unamkuta kakonda kwa mnara, konda kabisa kijana, ngoja piga mnara tu, ni kujipiga minara tu. Asema si baba ni hoja bado eh? Ah, nikachukua watoto wa watu awali, tafuta kwenda jela mimi. Kwa hiyo kakimbia kwenda jela, lakini akiinua miguu anataka jela ya motoni jahannam. Kula mnara kijana huyo. Na siku hizi hapati utabu kutafuta vikaratasi vya picha za hisi. Afungua simu lake la tachi chooni kijana, afungua simu lake la tachi chooni, unamkuta anatafuta hivi, anatafuta, anatafuta, anasema hapa hapa ndo hapa hapa. Kula mnara kijana huyo, kula mnara, kula mnara kijana. Kijana, mnara una madhara, mnara una madhara. Nanyi wanawake uko so mnacheka tu, mnajua mnara. Mnara tulozungumza hapa sio mnara za ntelivo. Ukaja kusema mbona wa mnara ushasimamishwa na fundi tangi hata wa vijana kabla ya vijana. So mnara huo, mnara tulozungumza hapa, mnara huo huko, huo huko, huo huko, mshajua mnara gani? Lakini la pili, Wewe mwanamke unatakiwa uangalie, ujiulize, vipi kijana anasimamisha mnara, mimi sijachangia, hujatoka nyumbani na kiuno eh? Sio kama tunasema hapa, tunasema hivi hujatoka nyumbani na kiuno tena kwamba kwa maana kiuno chako kiacha nyumbani. Hapana bwana, tunasema ujistiri vizuri. Je, hujatoka wewe umevaa kiminisketi? Vile vitu ni vya ndani, vyataka viko ndani, lakini ukitoka usitoke na vile. Hujafanya hayo. Na wengine hata kama hana viuno hivyo, lakini hujibena ili waonekane wana viuno. Tena mwanamke anatamani kuwa na kiuno ili apendwe na wanaume. Sijui amebana nani, kama ukiwa na kiuno kikubwa wanawake wanakupenda zaidi. Msitufanye viroja nyie. Imekuwa ni maradhi makubwa sasa hivi. Watu wangapi washapata maradhi ya nyonga kwa sababu ya kujibena? Wangapi? Kwa sababu ya kujibena ili aonekane na kiuno, kumbe maskini kiuno chake kipo kama cha kwangu. Hujibena hivi. Na mpaka watoto sasa hivi unamkuta mtoto wa miaka 3 mwanamke ugana wa kike tayari nao wanaanza kuiga, unaona dada zao. Unaona dada zao. Jamani, jitahidini na nyinyi wazazi wa kike wa zamani jitahidini, hata kama mshakuwa wazee hizo akili zimepotea, lakini jitahidini, mnafundisha wari jinsi ya kuvaa mavazi, lakini mnafundisha wari jinsi ya kuvaa mavazi ya ufisadi. Eti mtu atoka na kikanga chake eti nyumbani.